Na Simba hapakosi kuwa na utani wa jadi, na hapa tumekutana na shabiki wa klabu ya Yanga maeneo ya Chanika Msumbiji, ambako ndipo kitovu cha hamasa kwa siku ya leo cha klabu ya Simba kinakwenda kusimikwa hapa. Huyu ni mwananchi lakini mwanamichezo pia, tutakwenda kuzungumza naye machache kutokana na kile alichokiona hapa, nini ambacho amekiona kwa watani wake na nini ambacho anaweza kukichukua kama somo hata kwenye klabu yake. Kwanza, jina lako nani shekhe?
Abdalla Mohamed.
Abdalla Bwana, Chanika Msumbiji kubwa sana hii, wewe unatokea eneo gani hapa?
Mohamed. Mimi natokea Chanika Msumbiji hapa hapa.
Hapa hapa. Mwanachama, mshabiki wa klabu ya Yanga, wewe ni shabiki?
Yeah, shabiki.
Sasa watani wamekuja hapa Msumbiji kwenu hapa.
Yeah.
Na wana shughuli yao kubwa hapa ya hamasa. Lakini nimekuona shehe na wewe uko hapa. Na unachungulia kwa mbali, umening'inia namna hii. Haujali kuna jua kali wala kuna joto kali. Kwa nini uko hapa?
Nimekuja kuangalia watani wetu. Maana sisi watani wa jadi. Simba na Yanga. Kokote wanapoenda Simba na sisi watani wao tupo nyuma. Tunapoenda sisi na wao wako nyuma.
Na nini ambacho umekiona hapa unasema hichi tunaweza tukaiga sisi Yanga?
Hapa cha kuiga kwa Yanga hapo hakuna.
Usitaki kuniambia hivyo bwana.
Kweli kabisa, kwa kuiga hapo cha Yanga hakuna. Maana kikubwa hapo kuja kuhamasisha tu watu waende uwanjani Jumamosi. Ndio hicho kilichokuwepo.
Sasa we
Umeelewa? Kama mimi sasa mshabiki wa Yanga, umeelewa? Kwa sababu timu yangu naiamini ya Yanga. Haina haja hadi waje kupiga piga mikelele kuhamasisha nini wakati mwenyewe timu yangu naiamini, sinaenda uwanjani kuiangalia na uhakika na matokeo. Lakini ujue kama una uhakika, lazima uje kuforce washabiki. Umeelewa? Wahamasishe waende wapi? Uwanjani. Lakini kwa sababu sisi wana Yanga, timu yetu je tunaiamini kwa sasa hivi. Kiukweli tukiangalia ni kimpira, Yanga sasa hivi haina haja kwamba wewe uumize kichwa sana. Wewe mwenyewe unahamasika tu kutokana na ile timu inavyocheza, unahamasika kwenda uwanjani bila kuvutwa. Yaani wewe mwenyewe tunaenda uwanjani.
Jana tulikuwa tuko Tandale na leo Yanga kwa Manzese wanafanya hamasa kama hii.
Sawa.
Wewe unasemaje kwamba timu yako ya Yanga haihitaji hamasa, watu wanaweza kuja uwanjani? Saa hizi Manzese kinawaka huko, kina Alikamo na kiwasha.
Wao wanakiwasha huko.
Hamasa kama hii ili Jumapili na nyinyi wananchi mwe wengi. Wewe unasemaje kwamba nyinyi hamhitaji hamasa?
Wananchi, umeelewa? Uhamasishe, usiwahamasishe kwa timu yao ilivyo sasa hivi. Mwenyewe unapenda kwenda uwanjani. Kweli kabisa, kweli kabisa.
Bila hamasa.
Kweli kabisa.
Tumefanya jogging na Yanga, tumeenda Mloganzila na Yanga, tumefanya mambo mengi ya hamasa na Yanga na watu wakaenda uwanjani. Kweli Yanga haihitaji hamasa, mbona mnafanya?
Wewe uliona hapo Chanika? Uliona hapo Chanika?
Ratiba iko Manzese leo.
Wewe umesikia Yanga na ratiba kwenye Chanika?
Sijasikia.
Hujasikia?
Lakini unaweza kaja.
Ngoja, kwa nini? Kwa nini hujasikia?
Mambo si kwa awamu.
Yanga kwambiaje? Watu wa Chanika kwa sababu timu yetu tunaiamini, waje wasije, sisi tunaiamini timu yetu, tunaenda uwanjani.
Lakini katika hali ya uhalisia kabisa utamani Yanga ije hapa.
Ikija sawa. Si timu yetu imekuja? Sawa hata ikija.
Utakula maneno haya. Utayala maneno uliyosema hapa kama wanachanika hamuhitaji waje wasije.
Babu hamna, siwezi kuya.
Sasa tukae kwa timu yako sasa. Tukae kwa timu yako.
Okay sawa.
Tukae kwa timu yako sasa. Tukae kwa timu yako.
Na kweli mwanangu.
Ukitazama kwa wananchi.
Kwa wananchi Ya.
Ukitazama ile booster la Yanga pale.
Baba hatari.
Jumapili Monastir yuko hapa.
Baba hatari.
Na Monastir alikuyayusha mbili kule kwao. Unaiona Yanga wapi?
Tuna milioni 10 mwanangu za mama.
Mwarabu anakula mbili hapa.
Tuna milioni 10 za mama mwanangu.
Mwarabu anakula bei hapa.
Ya, tuna milioni 10 za mama.
Mwarabu anakula Chadema hapa.
Tunakula Chadema, tuna milioni 10 za mama. Na kuhakikishia brother.
Kweli?
Na kuhakikishia tuna milioni 10 za mama.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Bwana, nataka uniambie kitu kimoja. Faisal mchezaji wa timu gani?
Wa Yanga.
Achezi Yanga lakini
Wewe unajua yupo wapi Yanga? Faisal.
yuko timu ya taifa ameitwa.
Yuko timu ya taifa. Wewe ukiulizwa kwa sasa hivi Faisal mchezaji wa timu gani? Wewe ukiulizwa wewe binafsi.
Mimi binafsi simuoni akicheza popote, ana timu.
Ana timu.
Simuoni akicheza za mpira.
Ana timu kwa sababu ana sio na timu. Wakati ule ni mchezaji anatakiwa awe na timu. Kwa nini hana timu? Yule bado mchezaji wa Yanga, asema ana ugogoro na timu yake.
Sasa mgogoro gani uishi huu? Mbona mgogoro mrefu au mgogoro wa Israeli na Palestina?
Kwani mgogoro unaendaga mwisho wake siku unafikia mwisho. Kwa hiyo utaenda utafikia mwisho.
Mpo tayari kumpokea akija nyumbani?
Si mchezaji wetu? Tupo tayari kumpokea.
Au sio?
Ila kama ataendelea kuzingua mwacha azingue.
Wacha azingue. Wacha azingue.
Yaani kama atataka kurudi na arudi, ila kama ataendelea kuzingua mwacha azingue. Kwa sababu ujue kama nikwambie kitu kimoja.
Niambie kitu kimoja.
Yanga ni timu kubwa kuliko mchezaji. Umeona tu? Yanga ni timu kubwa kuliko mchezaji. Fei Toto mchezaji, ile ni timu. Umeelewa? Yule kaajiriwa pale. Kwa hiyo kama akiwa mwenyewe akiona bana mimi sifai kuichezea Yanga, basi afuate utaratibu. Viongozi wa Yanga tamruhusu aende anapotaka kwenda. Kama anataka kwenda kwa mtani aende. Akitaka
Mtamruhusu aende Simba Faisali?
kama tunamalizana nako utaratibu.
Fresh tu kama wachezaji wangapi?
Kaka, mtakubali aende Simba?
Kwa nini yule si mchezaji? Yule mchezaji yule. Yule mchezaji.
Kiurahisi.
Akifuata utaratibu.
Mnamruhusu aende Simba?
Sio Simba, timu yote aende, ila kama atafuata utaratibu.
Na Simba ikiwemo timu yoyote.
Nakwambiaje? Yaani Fei Toto pale alipo, kama atafuata utaratibu, kokote anapotaka kwenda na aende. Huwezi kumzuia kama atafuata utaratibu. Ehe, kokote aende. Wana wachezaji wangapi washaenda Simba?
Hapo kwa watu.
Mbona freshi?
Au sio?
Ukitaka kujua kama Yanga ni kubwa, Fei Toto anaondoka pale, Yanga anaenda kucheza na Azamu. Si umeelewa? Fei Toto analeta vuguvugu lake, Yanga ipo kwenye mashindano na Azamu ligi kuu. Yeye anavuruga, lakini angalia timu ipoenda kucheza pale. Fei Toto hayupo. Tulifanya nini Azamu pale?
3-2.
3-2, umeelewa? Fei Toto hayupo hapo muda huo.
Na mkampiga
Mpaka sasa hivi tunaingia kwenye mashindano ya watu po, tunaenda kukipiga na Monastir sijui. Tushafunga huku nyuma wote, lakini Fei Toto ambaye hayupo. Umeelewa?
Fei Toto sio tatizo hata akiondoka.
Fei Toto akifuata utaratibu akiondoka fresh, Yanga itaendelea kucheza mpira.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine mnalitupa kule. Lokoma TV hatuna bababa.